Niko na mbili, wacha nikupe moja.
Nipe moja. Nipe.
Hii maisha asikukimbize mtu,
Okay.
na maisha pia isikukimbize.
Okay.
So wakati mtu akukukimbizi na maisha, na wakati maisha haikukimbizi, huwa ni wewe ndio unaikimbisha na wewe ndio unaipanga.
Ndio. Okay.
Unanipata Mwakideu?
Okay.
Usipojipanga, usipokuwa na program yako, usipokuwa na program yako, watu watakupangia maisha ama maisha yenyewe itakupanga.
Ndio. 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 Okay.
Kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuipanga maisha. Maisha yangu imepangwa. Isikuwa imepangwa,
Nimepanga.
nimepanga na najua hapa hadi hapa nataka hiki na hiki, ikifika tarehe hii hadi mwaka huu nikuwe nimemaliza hiki na kile.
Ndio. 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 All right.
Tunapozungumza, kuna wasichana labda tayari sahizi wako tuseme miaka 25 na tayari wameanza kuona kama masiku zao za ndoa zinapita kabisa, na kwa miaka 20 na ngapi?
Ndio. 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 Mm. All right. Tano.
Juzi tu Mumbi Waiguru ameolewa na miaka 40 na amefunga ndoa.
Ndio. Ndio.
Unanipata?
Kweli?
Wewe akili yako tayari inaona kama masaa yako inapita na inamwagika kabisa.
Mm.
Unasema tu jamani, zangu ndio hizi zinapita.
Mm. Mm. Gavana ameolewa akiwa gavana.
Yes, ameolewa akiwa gavana, ameolewa akiwa ameshapanga maisha yake mpaka sahizi.
Ndio. Ndio.
Wakati anaolewa ni kitu ambayo yeye mwenyewe amepanga na tarehe na kila kitu
Ndio. Amepanga. Her life alijipanga mwenyewe vilivyo kwamba I want to achieve first of all 1, 2, 3, 4 before I think about getting married.
vilivyo. This, 3, 4, 5. Kumbuka akuna watoto pia, akuna watoto, unanipata, kutokana na uhusiano zake za kitambo.
Yes. Mm. Mm. Ndio.
So saa zingine umepata mtoto kutokana kwa uhusiano zako za kitambo, unaona wale watoto kama ndio waliofanya maisha yake haijaenda jinsi ulivyopanga nini.
Ndio. Ndio.
Kupata mtoto wewe umeona, oh, hii sasa ndio mwisho wa maisha. Kumbuka ana watoto kutokana na uhusiano wa kitambo.
Ndio.
Kumbuka yeye ni gavana.
Ndio.
Kumbuka ameolewa juzi akiwa na miaka 40 na unanipata.
Ndio. Ndio.
So usijisukume, usijisukume, usichukue kamba uweke kwa shingo yako jamani.
Jipange tu polepole.
And kuna makosa mengi ambayo umefanya, labda hata gavana mwenyewe saa zingine aliona kama wale watoto ilikuwa ni makosa kutokana na uhusiano wake ambako hazikufanyika, lakini akakaa akasimama tena akasema, you know what, kinaweza kuwa kitumbua kilimwagika mchanga kitambo, but mimi hapa naweza kuidondoa yale mchanga kutoka kwa inyo kitumbua pole pole, nikidondoa tu nikidondoa, hatimaye kitumbua chenyewe hakina mchanga tena.
Ndio. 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 Na kiokota polepole. Ndio. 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 Yes.
Ni maisha soft, ni kitu soft, ni kitu unaweza enjoy, jinsi Chris de Base anapenda kusema enjoy, enjoy, enjoy.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Enjoy. Enjoy. Kabisa.
Sasa panga maisha, mtu asikupangie na maisha asikupange.
All right.
Kauli fupi tu.
Thank you so much.